Bwana asifiwe. Majina yangu ni Valentine Deogratias, Information Minister, na hii ni UPSF. Na wakati huu asubuhi ya leo ni siku ambayo ni ya Jumatatu tulivu kabisa ambayo Bwana ameichagua, na kama mnavyoona nyuma huko chini watu wameshaanza door to door, na wakati huu tumegawana kwenye magrupu mbalimbali na wenzangu wanazidi kutangulia huko chini, na natumaini kwamba utajumuika nasi katika video hii fupi ambayo tunakuonyesha matukio yanayoendelea huko.
Ninashuhudia wafu wanafufuka, viwete watembea, njoo ujione kwa Bwana. Oh.
Naam, Bwana asifiwe. Naam, kama kawaida naendelea kukuletea updates za kinachoendelea door to door, na kama unavyoona watu wanazidi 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 kuokolewa, na upande wangu wa chini kule, kule chini kabisa watu wanazidi kwenda kwenye nyumba mbalimbali, watu wanazidi kuchukua majina ya watu. Kuna watu wengine wanakutana nao njiani, hata kakaangu hapa naona anakuja hapa njiani, najua kabisa Mungu atambariki sana. Lakini kikubwa ni kwamba kazi hii tunayoifanya sio kwa ajili yetu sisi. Sisi hatutaki watu, tunamvunia Yesu watu, na tunaonyesha upendo, tunaonyesha kujali, tunaileta ile habari njema, na tunaamini kabisa Mungu ana mpango mkubwa na Kiwira. Mavuno ni mengi sana Kiwira, mavuno ni mengi, na tunazidi kumsihi Mungu ya kwamba atuwezeshe na kutusaidia. Basi endelea kufuatiliana nami nitapoendelea kukupa updates hizi, na Mungu akubariki sana.
Ah, Bwana. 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 Amenituma kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa ujio wake, siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji
Mimi kazi yangu ni kukuletea updates za door to door, na wakati huu watu wamezidi kugawanyika, watu wamepita mitaa huko juu, kuna wengine wameshuka mitaa huku chini, na sisi kazi yetu ni kukuletea zile updates ndogo ndogo, na tuko na mmoja kati ya watu wa kukuletea hizi updates, kijana wangu hapa naona yupo katika kusaidia saidia kazi. Ni mmoja kati ya vitu tunaovifanya ili kuwatia watu moyo na kuonyesha ya kwamba hatuongei maneno matupu tunapomaanisha upendo wa Yesu Kristo, lakini tunamaanisha kwa vitendo, kwa kuwasaidia kazi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi tunapoendelea kukupa updates hizi.
Ngome ili watu wengine waokoke, tuone mkutano katika ubora zaidi. Mungu anakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Maombi ya leo tutakuwa na maombi matatu kama si mawili, lakini ombi letu main sana ni kuombea mkutano. Na nikisema kuombea mkutano, tuna ni vitu vingi sana ambavyo tutakwenda kuviombea. Kitu cha kwanza tutakwenda kuombea anga la mahali pale, Mungu akazidi kufanya wepesi ili tukamuone Mungu akiendelea kutawala, tukamuone Roho Mtakatifu akiendelea kutenda kazi. Haleluya. Tutakwenda kuombea na hali ya hewa. Mungu wetu ni mwaminifu. Chochote tukikiomba Mungu wetu huwa anasikia.
Ikiwa Joshua alisimamisha jua, Mungu aliyemtumia wakati ule, nguvu iliyokuwamo ndani ya Joshua hata jua likasimama, ndiyo Mungu yule ambaye anaweza kututumia hata leo hata mvua ikasimama. Ili si kwa mapenzi yetu wenyewe, lakini bali ni kwa sababu mapenzi ya Mungu yapate kutimiza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya anga na hali ya hewa ili Mungu akazidi kuonekana na tukaifanye kazi ya Mungu katika ubora vizuri kabisa. Lakini pia tutakwenda kuomba ardhi ya mahali hapa, ya anga la mahali hapa. Tunapokwenda kuombea anga, tutakwenda kuombea pia ardhi. Ikiwa kuna vitu vyovyote, yamkini tulikuja mahali hapa, lakini kuna vitu yamkini watu ambao walikuwa wamevichimbia mahali pale kama sadaka, wengine walitoa na sadaka, wengine walitamka na maneno juu ya ardhi hii kwamba kuna baadhi ya watu fulani hata kama injili itakuja hawataweza kuokoka, walishaandikiwa kabisa. Lakini maadamu tumekuja na Bwana ametutuma na makusudi ya Bwana, Bwana amekusudia kutimiza makusudi, ni lazima watu Bwana ambao amewakusudia waweze kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndicho kitu ambacho tutakwenda kusimama nacho. Lakini pia tutakwenda kuomba neema ya Mungu kwa watu wa nchi hii na eneo hili la Kiwira. Wale ambao Mungu amewakusudia. Kuna watu kabisa wanatamani, wanasikia, lakini wamefunga fahamu zao. Kwa ni nani basi anayeweza kusababisha fahamu zao zikafunguka ili waweze kutoka mahali walipo? Manake ni mimi na wewe. Manake tukakate zile nila ambazo Ibilisi amefunga na mitazamo ambayo Ibilisi ameiachilia juu ya fahamu zao. Wengine kuna wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti, namna gani ukiokoka sijui inakuwaje, namna gani vipi, lakini Mungu akasimame katikati yao. Neno litakapopita, basi yule ambaye Mungu amemkusudia, kwa sababu kila neno linapokuja huja kwa makusudi fulani, ili neno la Mungu, makusudi ya Mungu yaweze kutimia. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mungu pia ili neno la Mungu likatimie. Ikiwa watu Mungu amekusudia, kuna watu ni wagonjwa, Mungu akawaponye. Ikiwa kuna watu wasiojiweza, Bwana akawafanye watoke wakiwa ni wazima kabisa. Na ikiwa ni watu ambao wamekuja, ambao wanahitaji kumpokea Yesu, wasirudi na haja zao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shauku yetu kubwa. Lakini pia haya yote yatatendeka, ni nani basi? Basi wako wahudumu pia ambao tunahitaji pia kuwategemeza. Mhudumu anaweza akajipanga vyote, yamkini aliomba, alifunga na kufunga, lakini pasipo kuwategemeza hawa watu ni sawa na hakuna kitu kabisa. Kwa tunahitaji pia kuwategemeza kwa kuwaombea, kwa kuwabeba kinamna yoyote vile kimaombi. Mtumishi wa Bwana hata utakapokuwa pale, yaani usitegemee tu kwenye kucheza tu, ndio sawa tunacheza, lakini pia hata unapokuwa unazunguka unacheza, yaani kumbuka kabisa uko pale wewe ni mwanajeshi. Haijalishi uko unacheza ukajitengenezea tu kwenye kucheza. Shetani ukiwa umekaa kizembe kizembe, shetani pia anaweza kukupiga kwa namna yoyote ile. Kwa kaa pale kama mwanajeshi ili chochote kinachokwenda kutokea kisilete shida yoyote. Wewe ukasimame kana kwamba ni mlinzi, maana Mungu amekuamini wewe kwa siku 7, kwa siku 8, wewe ni mlinzi wa mji wa Kiwira. Bwana Yesu asifiwe. Wote waombea walinzi, nguvu ya Mungu ikawe ndani yao na Mungu akatakase sauti zao. Ile sauti itakapotoka ikatoke ikiwa na mafuta kabisa, ikiwa na upako kabisa, ikiwa na nguvu ya Mungu, ili kila anayesikia, haijalishi Ibilisi ameweka vizuizi namna gani, lakini punde itakaposikika ikasababisha kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Hilo lilikuwa ni ombi moja. Na kwa ajili ya vile Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Nikisema mkutano ni ombi ambalo ni pana sana, yani ni pana sana. Sasa nikasema vitu vingi nisimalize. Kwa ndani ya mkutano kuna vitu, kuna wana praise pale, kwa kuna vitu vingi sana pale. Lakini pia ombi lingine tutakwenda kuomba juu ya afya zetu. Tutakataa roho za magonjwa na malipizi na visasi.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I
Usiloweza. Yesu, hakuna unalo shindwa. Bwana, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Bwana, hujawahi shindwa. Yesu, hakuna usiloweza. Usilo Yesu, hakuna usiloweza. Usilo Yawe, tunaimba hakuna usiloweza. Mfalme, hakuna usiloweza na usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Bwana, hakuna usiloweza. Yesu, wewe unaweza mambo yote, usilo Bwana, hakuna usiloweza.
Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Hebu nena mbele za Mungu sasa. Yesu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwako Bwana yote yanawezekana. Yaliyoonekana kibinadamu ni magumu, lakini Bwana, kwa jina lako, maana umesema hakuna jina tena chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina pekee la Yesu. Kwa jina hilo Bwana tunakuwa na uzima. Kwa jina hilo Bwana ratiba zote zilizokuwa zinaonekana kushindwa kwa Yesu Kristo zinawezekana, na kazi yako Mungu iliendelea. Asante kwa sababu Bwana uko pamoja nasi sasa tunapokwenda kuanza ibada yetu ya mkutano huu, tunajikabidhi mikononi mwako. Kila Mungu tutakachokitumia, vyombo vyetu tunaviweka mikononi mwako, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunaamini Kristo ukajithibitisha mwenyewe ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tumekwisha kusema kwa imani, Mungu utakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba. Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi ya kuamini. Yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote.
Karibu praise and worship, twende tukamsifu Mungu wetu.
Haleluya! Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kumwambia Mungu hamna kufanana naye. Haleluya.
Amen.
Kwa namna hii. Haleluya, mchapie Yesu makofi. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Yesu. Yesu. Anaweza. Yesu. Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulingana na Yesu. Okoa. Nani? Yesu. Okoa. Nani? Yesu. Okoa. Huyo nani? Yesu. Anaweza. Huyo nani? Huyo nani? Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Ni mshindi Yesu. Oh, hakuna ni mshindi Yesu. Yesu. Twende. Twende wote. Twende, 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 twende. Ni mshindi Yesu. Hakuna anaweza. Huyo nani? Huyo nani? Anaweza. Yesu. Anaponya, anaponya. Hakuna wa kufanana. Anatosha. Hakuna wa kufanana. Anajibu, anajibu. Haleluya! Haleluya! Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Kazi za Yesu ili zithibitike, watakatifu tusimame tena tupambane, kwa jina la Yesu tutashinda. Kazi za Yesu ili zithibitike, watakatifu tusimame tena tupambane, kwa jina la Yesu tutashinda.
Shika silaha yako upambane. Twende tupambane. Shika silaha yako upambane. Pigana vita, pigana vita.
Wachungaji tupambane,
Pigana vita, pigana vita.
Maaskofu tupambane,
Lazima tushinde.
Wainjilisti tupambane,
Lazima tushinde.
Walimu wote tupambane,
Pambana, pambana,
waimbaji tupambane,
pambana, pambana. Hey!
Twende kikamanda kamanda kama haribu mipango ya Mungu. Oh. Twende kikamanda kamanda kama wapambanaji kuharibu mipango ya Mungu.
Mambo yote yanayoharibu taifa letu tunayaweka kando kwa jina la Yesu. Mipango yote ya kuharibu amani yetu tunaipinga.
Tumesikiliza kwaya, tumehudumiwa kwa njia ya uimbaji, lakini sasa tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu ambayo ndio uzima katika afya zetu, na kila tunalolifanya linategemea uzima wa roho zetu ambazo chakula chake ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuombe kabisa usiondoke, tutawahi kumaliza, muda wetu ni mzuri na wahudumu wetu pia wako vizuri. Basi kwa sababu tumekwisha kuomba, mchungaji amekwisha kuomba, naomba nitawakaribisha mhudumu wetu wa leo. Tamkaribisha msindikizaji wake, bwana utaratibu wetu kidogo unakuwa huko hivyo, yeye ataendelea na mambo ambayo atakuwa nayo na kumkaribisha mhudumu. Basi uweze kumpigia Yesu makofi anapokuja. Haya.
Unaweza kainua juu namna hii. Tulioko kule mbali kabisa tupungiane mikono namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Pigie jina la Yesu lipitalo majina yote makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Yes, ni jioni njema kabisa ambaye sio ya kukosa kwa mtu yeyote anayesikia sauti hii. Haleluya. Umepata neema ya pekee wewe uliyeko mahali hapa, wewe uliyeko mbali unayesikia sauti hii. Bwana ametupaka mafuta tutangaze habari njema kwa yeye aliyeonewa na shetani, kwa yeye aliyefungwa na utasa, yeye aliyeteswa na magonjwa. Jioni ya leo yupo mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta, waliofungwa mateso mbalimbali, viziwi, bubu, shetani anachinja, lakini yupo Yesu alikuja kuleta uzima, pia tuwe nao tele. Haleluya, haleluya. Bwana amemwamini mtumishi wake. Jioni ya leo ni kuombe wewe ambaye Mungu amekuheshimu akakupa macho, miguu, akili, ukaja mahali hapa, usiondoke. Mungu anaweza akaichomoa miguu hiyo, Mungu anaweza akakunyang'anya mikono, lakini ninakuomba kwa jina lake Bwana Yesu. Yesu anaenda kutenda miujiza jioni ya leo. Tumeona viwete wanatembea, tumeona vipofu wanaona, na jioni ya leo Mungu amemwandaa mtumishi wake. Yesu anadhihirika, waliofungwa wanaenda kufunguliwa, ulioonewa na shetani, Yesu anaenda kutia mizigo yako. Na mimi nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Bwana ambaye Yesu amemwamini aweze kukuletea habari njema, na injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote, hata kupungukia Bwana Yesu. Wewe uliyekuja mahali hapa hujaja kwa hasara. Yesu anaye majibu kwa ajili ya ndoa yako. Wewe mama uliyeteswa, wewe baba uliyeteseka, Yesu anaye majibu jioni hii ya leo. Usiondoke. Rapo shata makataya rima mosheteke pokote mahaka. Bwana Yesu mbinguni akutumie. Amen.
Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Wewe kama ni kamanda wa Yesu, hebu piga makofi na vigelegele. Mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi mahali ulipo, hata kama uko nyuma, mchapie Yesu makofi. Maana tumekuja hapa kukuambia habari za Yesu. Maana Yesu analeta wokovu kwako. Yesu analeta uponyaji kwa yule ambaye atakayemwamini. Kwani kuombe mchapie Yesu makofi. Kamanda wa Yesu, mchapie Yesu makofi. Haleluya! Yesu ni mwaminifu sana. Yesu ni mzuri sana. Nilikuwa ninaona makamanda wa Yesu hapa wanachakalika kweli kweli. Hebu mchapie Yesu makofi kwa ajili ya makamanda hao wa Yesu. Mchapie tena Yesu makofi. Nikualike wewe ambaye uko mbali, Ambaye unaisikia sauti hii, nikualike katika viwanja hivi. Yesu anakupenda sana mtu wa Kiwira. Ndio maana tumetoka mbali, tumekuja mahali hapa ili kukuambia wewe ya kwamba Yesu anakupenda. Hebu angalia jirani yako mahali ulipo, angalia jirani yako. Mwambie uko vizuri. Mwambie uko vizuri. Mwambie tena uko vizuri. Mwambie Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa.
Yesu yuko mahali hapa.
Ukimwamini tu atafanya.
Ukimwamini tu atafanya.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu kaa utulie, tusikilize maneno ya Mungu kwa ufupi. Tusinene habari za Yesu zenye taza wokovu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba hatutaweza kuiendea injili haya, kwa sababu injili inaleta ukombozi kwa mwanadamu, kwa sababu injili inaleta uzima kwa kila yeye ambaye atakayeamini habari. Hebu nyosha mikono yako namna hii. Sana kumheshimu Mungu.
Jesus.
Tunataka tusinene habari za mfalme mmoja Ahabu. Sema Ahabu. Ahabu, sema Ahabu.
Ahabu.
Ahabu alikuwa ni miongoni mwa wafalme ambao walitawala nchi ya Israeli. Biblia inatuambia ya kwamba baada ya baba yake Ahabu alipokufa akaimiliki ile nchi. Biblia inaniambia ya kwamba alipoimiliki ile nchi akamwoa mwanamke aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Sema Yezebeli. Aliyekuwa anaitwa Yezebeli.
Jezebeli.
Biblia inasema ya kwamba baada ya kumwoa yule mwanamke alikuwa anatumikia miungu ambayo alikuwa anatumikia kwenye maisha yake. Alipomwoa yule mwanamke, Biblia inasema Yezebeli, inasema Ahabu aliyekuwa ni mfalme wa Israeli, inaniambia ya kwamba alipomwoa yule mwanamke alimwacha Mungu. Manake kabla ya kumwoa mwanamke alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anamtukuza Mungu, alikuwa anamwamini Mungu. Lakini alipomwacha Mungu akamwoa mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Yezebeli, aliyekuwa anaabudu miungu kadha wa kadha. Biblia inasema katika ule mji kulikuwepo na watumishi wa Bwana waliokuwa wanazinena habari za Yesu.
Jesus.
Kulikuwepo na Elia aliyekuwa anazinena habari za Yesu. Kulikuwepo na wafuasi mbalimbali, wafuasi wa Injili ambao walikuwa wanazinena habari za Yesu. Inaniambia Biblia yangu, sema amina.
Amen.
Hebu mchungulie jirani yako, mwambie huyu Yezebeli alikuwa ni mjinga kweli kweli.
Alikuwa Jezebeli alikuwa mjinga.
Mwambie huyu Yezebeli alikuwa ni mjinga kweli kweli.
Alikuwa mjinga kweli kweli.
Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alipoona yale maasi aliyokuwa anafanya Ahabu, aliyokuwa anatenda Yezebeli, aliyokuwa anawatenda wana wote wa Israeli, Mungu alighadhabika. Ndio maana ukasoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, inaniambia Biblia yangu ya kwamba alimshangilia Yesu mahali ulipo, mpiga Yesu makofi, piga Yesu makofi.
Jesus.
Yesu anawapenda sana,
Amen.
anatupenda sana Mungu wetu, anatupenda sana Mungu wetu, anatupenda sana Mungu wetu.
Amen.
Biblia inaniambia walipendelea kuasi, walipendelea kumwacha Mungu, na Mungu aliwaacha wana wa Israeli, manake waligeukia miungu mingine, walimwacha Mungu. Inawezekana hata wewe jioni ya leo kuna vitu ambavyo haviabudu, kuna vitu ambavyo unavifanya, umemwacha Mungu aliyekuumba, umemwacha Mungu ambaye amekutoa katika viganja vyake, umemwacha Mungu ambaye amekutoa mbali. Mahali ulipo ni kwa neema ya Yesu, mahali ulipo ni kwa neema ya Mungu. Hebu mchapie Yesu makofi.
Jesus, Jesus, Jesus,
Unaamini ya kwamba unaishi kwa neema ya Yesu? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mungu alipoona yale maasi waliokuwa wanayafanya wana wa Israeli alighadhabika. Biblia inaniambia ya kwamba alifunga mvua muda wa miaka 3, lakini Mungu hakuishia hapo tu, alipiga mapigo ya ajabu kweli kweli. Usipomwamini Yesu kwenye maisha yako na mambo ambayo utayapata, hautapata mambo mazuri kama unaabudu miungu, kama vile Yezebeli alivyokuwa anaabudu, kama vile Ahabu alivyomwacha Mungu.
Katika njia nyingine ya kuabudu miungu ya bahari. Hebu mwinue Yesu, mwinue Yesu mahali ulipo. Kuna mtumishi wa Mungu Eliya alipoona haya alimlilia Mungu ambaye tunamwabudu jioni ya leo. Alipoona haya, Biblia inaniambia ya kwamba Eliya alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Biblia inaniambia ya kwamba Eliya alikuwa ni jemedari wa Bwana, alikuwa anatangaza habari za Bwana. Inaniambia Biblia, alipoona haya yanatendeka katika nchi ya Israeli, alighadhabika sana. Ndipo Mungu akasema naye, ndipo Mungu akasema na Eliya akamwambia ya kwamba enenda kwa Ahabu ukajidhihirishe, enenda kwa Ahabu ukamwambia ya kwamba aliyotenda haya nimeghadhabika, aliyotenda haya yananichukisha, aliyotenda haya atasababisha mambo makubwa yatokee katika nchi ya Israeli. Chapia Yesu makofi, piga Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema ya kwamba baada ya Eliya kwenda kwa Ahabu, inaniambia Biblia yangu, kulikuwepo na watumishi wawili ambao walikuwa wanamwamini Mungu ambaye tunamtumikia. Kulikuwepo na Obadia, kulikuwepo na Eliya, na watu wengine walikuwa wameuawa na Ahabu kwa sababu ya kuitetea habari za Yesu na kutetea Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Hebu mwinue Yesu mahali ulipo. Ninaomba unisomee mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na kuanzia mstari wa 21.
Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia ile mstari wa 21.
Inasemaje pale? Haleluya.
Nitasoma kwa jina lipitalo majina yote lenye mamlaka la Yesu Kristo.
Sema sema. Haleluya.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena mbele za watu,
akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
mtasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Haleluya. Mfuateni. Haleluya.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hawakumjibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia watu,
Ndipo Eliya akawaambia watu,
mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana,
mimi nimesalia peke yangu nabii wa Bwana,
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
lakini manabii wa Baali ni watu 400 na pointi.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe. Na jioni hii ya leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yabadilishe maisha yangu, geuza maisha yangu, nifanye upya leo kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Asante Yesu. Naomba tusogee tuwaombee hawa.
Savior, Savior, Savior. The man you saved has come to worship you. The man you saved has come to worship you. Sing it for yourself tonight. Sing it. Savior, call him Savior. Savior,